Ina dalili hii ya huzuni nzito. Kuna mahali unaona huzuni nzito inaukabili moyo wako. Kuna mahali unaona huzuni nzito inakukabili. Huu wakati ni wakati wa kukaa sawa sawa. Huu wakati ni wakati wa kujua mauti inabisha hodi, uharibifu unabisha hodi. Unabisha hodi kwenye eneo lipi? Mwenye kuzijua njia za mauti kule kwenye Ayubu anasema ni Mungu. Kwa hiyo ili na mimi nifahamu, ili nijihami na kujilinda, lazima niingie kwenye maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alipoona huzuni inakuwa ni nzito, alikuwa na wanafunzi 12 wakiomba, lakini akaona hapana, ngoja nijitenge. Akajitenga, akawachukua akina Petro, akina Yohana, akamwambia twendeni. Waliposogea ilikuwa na maana ya kwamba wakamtegemeza Yesu, wakamuinue Yesu, lakini wanafunzi wakazidiwa na usingizi na wao wakalala tena. Yesu alipoona wamelala, akapiga hatua mbele, akaenda kuomba mwenyewe. Maana yake ni nini? Kuna maeneo utafika, watakao kusimamisha sio wachungaji, watakao simamisha sio wa maprofeti, watakao kusimamisha sio wapendwa. Kuna maeneo utapita nyakati ambazo ni ngumu, na mwenye kukusimamisha ni Mungu. Ni wewe mwenyewe kusogea mbele za Mungu, ni wewe mwenyewe kung'ang'ana na Bwana, ni wewe mwenyewe kupiga magoti na kuomba. Hiyo saa ya huzuni nzito ndiyo saa ya kuisogelea madhabahu ya Bwana, ndiyo saa ya kumlingana Bwana, ndiyo saa ya kupiga maombi mpaka kieleweke. Pale unapofanya maombi unapata majibu ya kile ambacho unaomba, maana imeandikwa, ombeni nanyi mtapewa. Unapoomba unazungumza na Mungu, unapoomba unapeleka hoja zako za Mungu kwa Mungu. Lakini ukilisoma neno la Mungu, hapo ni unamsikiliza Mungu anasema nini na wewe. Lakini unapoomba ni wewe unazungumza na Mungu, ni wewe unazungumza na baba yako aliye serene. Kama unazungumza na Mungu nyakati hizo za huzuni nzito, lazima Bwana atoke na kukujibu, lazima Bwana atoke na kukuonyesha njia. Kwa hiyo katika huzuni nzito, simama katika zamu yako, uombe, ukemee hiyo huzuni nzito, ukemee hiyo mauti, ukemee huo uharibifu, ukemee hiyo mitego ya adui ambayo imekusudiwa kwenye maisha yako. Ananielewa? Sema amen.